Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo, na leo ninao taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambayo imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali katika michezo au michuano ya kombe la FA Azam Federation Cup upande wa kombe la shirikisho Tanzania kwa kumtandika Ihefu bao 5-1. Katika kutembeza maangamizi hayo kwenda kwa Ihefu, mchezaji wa kimataifa Baleke ameweza kutandika bao tatu kati ya zile tano ambazo zimefungwa na Simba Sports Club, jambo ambalo linamfanya Baleke kuendelea kung'ang'ania nafasi ya ushambuliaji ndani ya Simba Sports Club. Nafasi ya Baleke imeanza kutokea mara baada ya kuwa ameumia mchezaji Moses Phiri, unaona eh? Baada ya hapo kocha alivyomwamini na kumpa Baleke nafasi, naye ameamua kufanya kweli kweli kweli. Yaani ni kwamba kama alikuwa anajaribiwa, basi ameamua kumuonesha mwalimu kwamba bana, mimi ni mtu mzito, naweza kufanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports Club, swala ambalo alimemfanyia Baleke kuendelea kuwa na mashabiki wengi sana. Na kitu ambacho nimejikiona kwa Baleke ni kwamba na yeye anataka kuja na staili fulani hivi ya ushangiliaji. Kama umefuatilia game dhidi ya Ihefu, utaona mara baada ya kutandika bao lake la tatu namna ambavyo alishangilia. Lakini kitu kingine ni kwamba nikukumbushe kuwa Baleke ndo ambaye kwenye ule ushindi wa kwenye ile mechi ya hatua ya makundi uwanja wa klabu bingwa ambao Simba walicheza na Raja Casablanca kutoka pale Morocco, Baleke ndio ambaye alifunga bao moja, alafu Wydad wakawa wamefunga bao 3-1. Kwa ile bao moja ilifungwa na Baleke, swala ambalo linakuwa linaonyesha kwamba hata katika mechi za kimataifa anaweza akafanya vyema kabisa kama ataendelea kuaminiwa na mwalimu, kwa sababu kitendo cha kuivuka ngome ya Wydad Casablanca na kuwafunga bao moja sio kitoto. Kwa hiyo hata leo ameamua kugeuza sahani. Watu wengi walikuwa wanaipa nafasi Ihefu kwamba sawa, ukiangalia nafasi yake na Simba wanaendelea kuwa juu, lakini wengi walikuwa wanajaribu kukumbusha kwamba Ihefu sio timu ya mchezo kwa sababu imewahi kumfunga Yanga. Yaani Ihefu ndo ambaye aliharibu ile unbeaten ya Yanga pale Mbeya. Kwa hiyo wakajua hata leo kwa sababu Ihefu ana hamu ya kwenda nusu fainali na kuweka rekodi mpya, basi lazima atacheza kwa upinzani. Lakini yote kwa yote ni kwamba Ihefu sio kama ambavyo walikuwa, yani hawajacheza game kwa ubora huo ukilinganisha eneo lao la defense line. Wameruhusu mabao mengi kufungwa, golikipa naye pia hakuwa makini sana mpaka anaruhusu bao 5. Unaona, kwa hiyo unaona kwamba Simba na wao pia walienda na game plan nzuri kwa Ihefu. Kwa hiyo unaona wazi kwamba hii mechi ilikuwa ni kubwa kwa Baleke. Ni nafasi nyingine ya kuendelea kumwaminisha Robertinho kwamba yeye ni mchezaji mzuri na aendelee kumwamini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Simba kwenye nafasi ya ushambuliaji pale tayari kumesha kuwa na upinzani mkubwa kati ya Baleke, John Bocco, lakini pia Moses Phiri, unaona ingawa napenda kumuita Moses Phiri, vyovyote vile utakavyomuita. Kwa hiyo Simba wanaendelea kupanua kikosi chao na hivi sasa wanakabiliwa na mechi za ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mechi ya nusu fainali upande wa kombe la shirikisho na hata hizo mechi za kimataifa. Hatua ya nusu fainali ni kwamba baada ya Simba kushinda dhidi ya Ihefu, anakwenda kukutana na Azam ambaye na yeye alitangulia kabla mapema kabisa kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri zaidi na inategemewa kwamba Azam wataonesha upinzani kwa sababu kwenye ligi kuu nafasi yao ya kuchukua ubingwa imekuwa finyu sana. Kwa hiyo Azam inabidi wapambane hata wachukue kombe la FA. Kwa hiyo haitakuwa mechi ndogo, haitakuwa mechi ya kuchukulia poa. Kwa Baleke pia itakuwa ni mechi ya kuendelea kuthibitisha kwamba amekuja Simba kufanya kazi na sio kudhurura. Unaonaje au unakionaje kiwango cha Baleke kwa hivi sasa? Unaweza kuniambia pia kwenye eneo la kutolea maoni hapa na mimi nitapitia kama kawaida. Lakini pia usiache kubonyeza neno subscribe na alama kengele Ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo unakuwa upo duniani, na usisite pia kuniambia kama upo Kenya, Uganda, nje ya bara la Afrika vile vile itakuwa safi zaidi. Tanzania pia maeneo yapi upo, mambo yatakuwa poa. Tunathamini sana uwepo wako. Asante.